Unaweza ukasubscribe na ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata notification. Yes, bana, I hope utakuwa uko poa sana mtazamaji, nami nipo hapa kwa ajili ya kukusogezea stori mbalimbali ambazo zinazidi kugonga vichwa vya habari hususan kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini kubwa zaidi ni Ritha ambaye aliwahi kuwa video vixen katika wimbo wa My Baby wa mwanamuziki Diamond Platnumz ambao wimbo ulitoka mwaka juzi mwaka 2024 na wimbo uliweza kufanya poa sana, huku Diamond Platnumz akimshirikisha Chike, msanii kutoka pale nchini Nigeria, lakini pia Ritha akiwa ni video vixen katika wimbo huo. Sasa Ritha ameibuka tena na kuzua mjadala mkubwa sana hususan kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii akimtuhumu Diamond Platnumz kwamba Diamond Platnumz amekuwa akiwatuma watu wake wa karibu kwa ajili ya kumwomba Ritha aweze kurudisha mahusiano yake na mwanamuziki Diamond Platnumz. Sasa Ritha kupitia ukurasa wake wa Insta story ameandika ujumbe wenye maneno makali sana masaa machache yaliyopita. Ritha ameandika hivi: sio ombi ni amri, unikome kutuma ndugu zako kwangu, mimi nina mahusiano yangu, nia yako uniharibie sio? We si umeoa au? Na wewe kinuka mkojo unayelinga na ndoa ya kufosi, mkanye mwanaume wako asinizoee na asinitumie tumie ndugu zake, simtaki. Na nyie ndugu mnaotumwa kwangu mnikome, sihitaji kusuluhisha chochote na huyo mwanaume. Nimesha move on na maisha yangu sasa, endeleeni, nitawarudisha Instagram, hamnijui vizuri akili zangu. Na huu ndio ulikuwa ujumbe wa Ritha kupitia ukurasa wake wa Insta story ambao ameuandika hapo kama ambavyo mtazamaji nimekusomea hapo. Ritha amerudi tena training. Anadai kuwa Diamond Platnumz anatuma ndugu zake ili kusuluhisha mambo na kutaka penzi lao lirejee kama hapo awali, ambapo Ritha mwenyewe mwaka jana alijitokeza kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa wawili hao waliwahi kuwa wapenzi na alipata mimba yake ambayo baadaye iliharibika. Ritha ametoa tahadhari kuwa atavujisha video na notisi za ndugu zake wa Diamond Platnumz. Ritha anasema kwamba endapo wataendelea na jambo hilo, yeye hataki hata kusikia, kwani tayari alisha move on. Lakini katika comment ya shabiki ambaye amecomment pale anasema kwamba I say, kama kweli anachodai Ritha ni kweli, hivi Diamond Platnumz anakosa nini kwa Zuchu? Mbona anamdhalilisha hivi? Kama ni uongo basi Diamond Platnumz inabidi amchukulie hatua za kisheria huyu dada, maana lengo lake litakuwa ni kumgombanisha na Zuchu. Lakini pia kuna shabiki ambaye hajafurahishwa na kauli ya Ritha ambayo ameweza kuitumia katika maandishi yake akidai kuwa kubwa zaidi, kwa nini aseme Zuchu ni kinuka mkojo? Haoni kama anamchafua eh? Mwanasheria wa Zuchu ana kazi gani au halipwi? Mbona amezubaa sana, au aitwe kibatara? Hiyo ilikuwa ni comment ya jamaa moja anaitwa John akiwa pale Mwanza, ambaye ameandika pale akisema kwamba hivi kwa nini mwanasheria wa Zuchu mbona amezubaa sana au tumtafute au atafutwe kibatara eh? Lakini pia mtazamaji, na wewe unao nafasi, unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini, labda ni kitu gani ambacho kimekukwaza zaidi kwa ujumbe huo ambao Ritha ameuandika pale na kumtuhumu mwanamuziki Diamond Platnumz kwamba anawatuma watu wake wa karibu ili kumbembeleza Ritha arudiane naye. Mambo yanazidi kuwa magumu kwelikweli, wengine akisema kwamba huenda Ritha anatafuta kiki kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, maana alikuwa kimya sana, kwani hakuna shabiki yoyote ambaye alikuwa akimfuatilia Ritha, kwani Ritha aliweza kutrend sana Mwaka jana mara baada tu ya kudai kwamba Diamond Platnumz hajaacha tu ile tabia ya kumchokonoa chokonoa.